Ya 48 ukurasa wa 13. An Abdurrahman, naam, hadathana Bishr ibn Abi al-Mifdal hadathana Khalid huwa al-Hadha an Abi Qilaba an Abdurrahman bin Muhayrir qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sa'altumullah fas'aluhu bibutuni akufikum wala tas'aluhu bidhuhuriha, mtakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala basi muombeni kwa kutumia matumbo ya viganja vyenu, msiombe kwa kutumia migongo ya viganja vyenu. Kwa hiyo anaendelea Imamu Suyuti kutubainishia na kututajia baadhi ya hadithi alizozidondoa katika vitabu tofauti zinazozungumzia fadhila za kuinua mikono wakati unaomba dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, hadithi hii imo katika Musannaf wa Ibn Abi Shayba. Mursal Khallad bin Sa'ib, ni katika hadithi zilizokuwa mursal. Sawa. Qala al-Imam Ahmad hadathana Khallad bin Sa'ib al-Ansari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha sa'ala ja'ala batina kaffayhi ilayhi wa idha ista'adha ja'ala dhuhuriha ilayhi. Imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoomba basi anatumia matumbo ya viganja anaelekeza kwake, na akijikinga na adhabu basi anageuza na viganja vyake hivyo. Mursal Walid, hadithi ambayo ni mursal ya Walid, yani Walid baada ya hapo ndiyo kataja, lakini hakutajwa sahaba. Qala Tabarani fi dua, amesema Imam Tabarani katika mlango wa dua, hadathana Abi Muslim Al-Kaji qala hadathana Al-Qa'nabi hadathana Isa bin Yunus hadathana Ibrahim bin Yazid hadathana Al-Walid bin Abdullah ibn Abi Mughith qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha daa ahadukum farafa yadayhi, atakapoomba mmoja wenu akainua mikono yake, fa inna Allah ta'ala ja'ilun fi yadayhi baraka. Zimekuja hadithi nyingi sana, Allah subhanahu wa ta'ala anaingiza kheri katika mikono ya mja. Kwa hiyo hapa imekuja hadithi kuwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu hujalia baraka na rehma katika mikono yake hiyo, fala yaruddahuma hatta yamsaha bihima wajha, asirejeshe mpaka apanguse uso wake. Sawa eh? Hii itakuwa ni sasa na zile riwaya za Umar bin Khattab tulizozisoma mwanzoni mwanzoni, mnazikumbuka eh? Moja katika mapokezi ya sahaba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alisema ya kuwa hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba dua ila hupangusa kwa uso wake.